Huko DRC Congo hali sio shwari, bado mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Kwa hivi sasa vifo vinazidi kuendelea na ikiwa ni ishara mbaya sana kwa mwaka 2025. Zaidi ya watu 17 wameweza kufariki na wengine 370 waliojeruhiwa. Hii ikiwa ni ishara kubwa ambayo haijawahi kutokea na inazidi kuonekana kwamba katika vita vinavyoendelea baina ya jeshi la nchi hiyo pamoja na jeshi la M23 ambao ni waasi wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Jeshi la Kongo linaendelea kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda, huku watu watano wakiripotiwa kuuawa huko Gisenyi nchini Rwanda, ikiwa ni ishara mbaya zaidi ambayo inazidi kutokea katika nchi ya DRC. Umoja wa Mataifa ambao unawatayarisha kuwa mzozo huo unaweza kuzusha vita pana zaidi ya kikanda na kuelezea wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Goma, ambapo ndani ya mwezi huu karibu watu 500,000 wameweza kuhama makazi yao, hii ikiwa ni jambo ambalo limewashtua zaidi. Naye rais wa Kenya William Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano wa marais wa jumuiya hiyo siku ya kesho, huko akizitaka nchi za Ufaransa na Marekani kuunga mkono juhudi za kikanda na kutafuta suluhu ya mzozo huu wa mashariki mwa Kongo. Bana, mimi nafikiri kwamba mambo ambayo yamezidi kutokea katika nchi hiyo ya Kongo, basi nitakusogezea yale yote ambayo yatazidi kutokea na kila kipengele ambacho kitaenda kuhappen katika nchi hiyo ya Kongo. Basi kaa karibu nasi ili uweze kujua nini ambacho kitaenda kutokea katika upande huo wa Kongo. Bye bye for now.